سید علی.
Asubuhi hii leo wananchi walikusanyika katika jiji la kaskazini magharibi mwa Tabriz kutoa heshima za mwisho wakati mwili wa kiongozi huyo ukipita ukiwa katika gari maalum kwenda katika mji wa Qom. Kesho Jumatano, mwili wa rais aliyekufa katika ajali hiyo na aliyekuwa waziri mkuu wa mambo ya nje Hussein Amir Abdollahian wakiwa njiani kurejea Tabriz baada ya kukamilisha jukumu lao huko Azerbaijan utapelekwa Tehran katika ibada itakayoongozwa na kiongozi wa juu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Alhamisi asubuhi mwili wa rais utahamishwa Birjand itakapofanyika ibada na jioni utapelekwa Tabriz kuhifadhiwa katika nyumba yake ya milele. Wakati Juni 28 ikitangazwa kuwa siku ya uchaguzi wa kupata rais mwingine, mwendesha mashtaka mkuu wa Iran Mohammad Kazem Mohamed Hazad ameamuru kuchukuliwa hatua kwa watumiaji wa mitandao wanaokejeli dhidi ya rais, huku vyombo vya habari vya Iran vikiripoti kwamba kiongozi wa wafanyakazi wa jeshi la nchi hiyo Meja Jenerali Mohammad Hussein Bagher ameagiza kuanza kwa uchunguzi wa ajali iliyochukua uhai wa rais. Nchini Tanzania, katika kituo cha utamaduni cha Iran, raia wa taifa hilo walikusanyika wakiwa na nyuso za huzuni wakiomboleza kifo cha kiongozi huyo.
الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنظرين.
Hapa ni katika kituo cha utamaduni cha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ambako kunafanyika ibada ya dua maalum ya kumwombea aliyekuwa rais wa taifa hilo Ibrahim Raisi pamoja na waziri wa mambo ya nje Hussein Amir na maafisa wengine ambao walifariki katika ajali ya ndege iliyotokea nchini humo juma lililopita. Na katika kituo hiki cha utamaduni ndiko ambako kutatumika kama sehemu ya wageni mbalimbali kufika kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi, lakini pia kusaini kitabu hicho cha maombolezo pamoja na ibada ya dua ambayo itakuwa ikifanyika mara kwa mara katika siku 5 ambazo zilitangazwa na taifa la Iran kama siku za maombolezo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.